Awamu ya sita kazi inaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Asante.
Waziri Aweso ametoa agizo hilo wakati wa hafla ya kusaini ujenzi wa mradi awamu ya kwanza baina ya wizara yake na shirika la China Civil Engineering Construction Corporation CCCC iliyofanyika mjini Bariadi mkoani Simiyu. Amesema mradi huo utakaohudumia wilaya tano za mkoa wa Simiyu unatakiwa kukamilika kwa muda wa miezi 24 na utapunguza kwa kiwango kikubwa tatizo la maji.
Ndugu zangu, kama mtavokuwa mnakumbuka, mradi huu uliahidiwa na Dr. hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ahadi ni jambo moja, utekelezaji ni jambo la pili. Yapo maandiko ya dini yanasema, yafaa nini imani bila ya matendo? Nitumie nafasi hii leo, tumeshuhudia utiaji wa saini, kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuutekeleza mradi. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Tumpongeze hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa ahadi yake kwa Wanasimiyu. Tumpigie makofi huko alipo, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi viongozi wa Wizara ya Maji tulipewa maelekezo mahususi. Itakapofika 2025, asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini, asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini inakwenda kutekelezeka. Nataka niwaambie, nipo imara, hakuna yeyote ambaye atakwenda kukwamisha mradi huu, awe mkandarasi awe mtumishi. Kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa tutakwenda kusimamia mradi huu usiku na mchana, ili Wanasimiyu waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mradi huu umeanza, lakini mradi huu kwa ajili ya wilaya tano, kwa maana ya Bariadi, kwa maana ya Busega, kwa maana ya Itilima, kwa maana ya Meatu, lakini kwa maana ya Maswa. Sitaki kusikia mradi huu utatekelezwa kwa awamu. Maji hayana mbadala.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda ameishukuru serikali kwa ujenzi wa mradi huo utakaosaidia watu zaidi ya milioni 2.
Aidha, kupitia mradi huu mabwawa 14 ya maji yanaenda kukarabatiwa na kuwezesha kilimo cha umwagiliaji wa zaidi ya ekari 5,000 na kunywesha mifugo zaidi ya milioni 3. Mimi mkoa wangu wa Simiyu ni mkoa wa tatu kwa mifugo mingi. Nikiwezesha kunywesha mifugo milioni 3 nitakuwa nimewezesha kunywesha karibia asilimia 95 ya mifugo yote nilionayo katika mkoa wa Simiyu. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Injinia Mariam. Watu wengi wamempongeza, lakini kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu tunampongeza sana Injinia Mariam kwa kazi nzuri sana. Usimame hapo ulipo.
Mwakilishi wa shirika la KfW la Ujerumani wanaofadhili mradi huo Richard Shaba amesema mradi huo utasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mkoa wa Simiyu unaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi, madhara na pamoja na mabadiliko makubwa ya upatikanaji wa maji, shinikizo la joto, usalama wa chakula na ikolojia.
Mkurugenzi mpya wa mamlaka ya usimamizi wa mradi huo Mhandisi Mariam Majala amesifu wananchi kupisha maeneo yao kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo.
Mimi nawaahidi utendaji ambao unaendelea uliotukuka nitasimamia kama waziri ulivyoniagiza. Asante sana.
Wilaya yangu ya Itilima nilibahatika kupata kata nne, vijiji 25 vitaenda kunufaika na mradi huu mkubwa wa maji Lagangabilili, Budalabujiga, Chinamedi na Migato, ambapo Mheshimiwa Waziri ni mwishoni kabisa tunaingia kwenye hifadhi ya taifa. Hongera sana ndugu yetu Aweso kwa kazi kubwa. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Waziri, katika mkoa wetu wa Simiyu miradi mingi ya maji inaendelea kutekelezeka. Kuna miradi ya muda mfupi na muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, umetuletea gari kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kulizindua hapa na tunavyozungumza inaendelea kutoa huduma katika mkoa wetu wa Simiyu na maeneo mengine. Ombi Mheshimiwa Waziri, maana ukimwona Jumbe unamalizana naye hapa hapa. Wilaya yangu ya Itilima pale makao makuu, stadi zilizofanyika miaka ya nyuma ilikuwa ni kata, leo ni makao makuu.
Tenki lililoko ni dogo, lina uhitaji mwingine mkubwa, na maombi tushakuletea. Nikuombe Mheshimiwa Waziri na timu yako, katibu mkuu mtendaji yuko, ili muweze kutusaidia wananchi wa Lagangabilili tukiendelea na mradi huu mkubwa waweze kupata maji safi na salama.
Mradi wa kwanza ule mradi unaotoa maji Kishapu kuleta kwenye kata za Masela na kata ya Seng'wa. Mradi wa pili ni huu unaotiwa saini siku ya leo. Lakini mradi wa tatu ni ule nilioutaja wa kutoa maji kule Ziwa Victoria kuyaleta mji wa Malampaka na vitongoji vyake na vijiji vingine 12, hatimaye kuyapeleka Mali. Kwa hiyo hii ni kuonesha Mheshimiwa Rais yuko makini na tatizo la maji kwenye mkoa wetu, lakini kwa sababu sisi ni wafugaji pia, mifugo yetu inapata maji ya kunywa. Kwa hiyo niombe sana watekelezaji wa mradi wasisahau ng'ombe wetu lazima wanywe maji.
Ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Viongozi awamu ya sita, karibuni, kwa heshima tunawakaribisha. Tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Sitatuma.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.